Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupatia tawfiki kuweza kukutana na nyinyi ndugu zangu ili tuweze kukumbushana mawili matatu yanayofungamana na dini yetu. Maudhui ambayo kwamba nimepangiwa ilikuwa ni kuhusu gender, na ikizungumzwa gender inamaanishwa yani tunataka kujua usawa na usawa wa mwanamke na mwanamume, haki za mwanamke kulinganisha na haki za mwanamume. Je, tuko sawa ama je twapishana? Na kama twapishana, twapishana kwa kiwango gani? Haya yote nitaweza kuyafupisha nikiwa nitazungumza kumzungumza mwanamke katika Uislamu, na maudhui hii itakuwa ni muhimu kwa kina dada na ni muhimu zaidi kwa wanaume. Kuna yule mmoja asema katika Instagram, sema ukimwona msichana amefaulu, amekuwa kadha wa kadha wa kadha, utakuja kumkuta Farah amkuja asema huwa havai hijabu. Ye comment yake ni kwamba Farah atakuja katika ile post aseme mbona havai hijabu vizuri. Yule msichana, yani mwanamume atakuja pale kwenye ile, huyu msichana anafanya kazi zote, ankuwa ni YouTuber, ankuwa ni chochote kile, amekuwa ankuwa ni mtu famous katika jamii, she's playing her role. Atakuja mwanamume pale chini hapo akasema huyu havai hijabu vizuri. Sasa yule mwanamke atakuja atamwambia, yani wewe katika yote akili yake imepima katika kuvaa hijabu na kutovaa. Ni zipi haki za mwanamke katika Uislamu, na ni mwanamke ana fungu gani katika Uislamu? Je, ako sawa na mwanamume? Je, ni kweli mwanamke hata astahiki kudharauliwa katika Uislamu, kwamba yeye na mwanamume hawawezi wakawa sawa? Ili tujue hali ya mwanamke katika Uislamu, tunatakikana tusome hali ya mwanamke kabla ya Uislamu. Na lakini ili tusisome sana, kwa sababu kusoma siku hizi ni kazi, nitakoti methali tatu za jamii tatu tofauti zitakazoonesha hadhi ya mwanamke katika jamii kama zile. Asema Dr. Mustafa Sibai katika kitabu chake Sharia al-Mar'a baina al-fiqh wal-qanun, asema methali ya Kichina yasema ansit li zawjatika wala tusaddiqha.
Subhanallah. Allah.
Yule mke wako akija nyumbani akizungumza msikilize, lakini usimwamini. Yatie kwa huku yarudi kwa
Wachina.
Wachina.
Kiarabu. Umesema kwa Kiarabu.
Wachina waliosilimu.
Kama ngoja wazidi Kenya, tutakishakikisha kidogo kidogo lugha.
Mashaikh.
Methali ya pili ya Warasha wasema la tajidu fi kulli ashrati niswatin ghaira ruhin wahida, katika wanawake 10 hutopata isipokuwa roho moja.
Subhanallah.
Yani katika nisba ya wanawake 10 mmoja ndo binadamu, wengine wote ni useless, nothing, la shay. Akaja Mhispania akasema almihmazu lilfarasi aljawad walfarasi aljamuh walasa lilmar'ati as-saliha walmar'ati at-taliha. Asema una ile fimbo ukiwa unapanda farasi kuna kama kale ka kikoto unapewa uchape nayo ndio farasi akimbie. Asema ile fimbo hutumika kwa farasi mzuri na farasi mbovu, na kadhalika fimbo hutumika kwa mwanamke mzuri na mwanamke mbovu. Tamam. Hii ndio hali ya mwanamke zama hizo. Na ukitaka kujua zaidi, soma hali ya mwanamke wakati wa Greek, hadhara yao, tamaduni yao, walikuwa mwanamke hali yake nini? Alikuwa hununuliwa na akiuzwa. Kadhalika hadhara ya Alhunud, wote hawa mwanamke alikuwa hana hadhi, hastahiki kurithi. Sio hastahiki kurithi, akishawachwa ama mumewe akifariki, Ndugu ya mumewe ndo ana haki ya kumuoa kama mirathi, kama urathi, anamrithi yule mwanamke, yule mwanamke kwa kurithiwa. Kisha tuone mwanamke pia wakati wa Quraish kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, mwanamke ambaye kwamba alikuwa akiuliwa akiwa tayari bado yuko hai, akizaliwa mtoto wa kike hufanya nini?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Huzikwa. Mtoto wa kike akizaliwa huzikwa. Hii ndio hali ya mwanamke kabla ya Uislamu. Mwanamke katika Uislamu ni maudhui ndefu, lakini nitazungumza principles ambazo kwamba Uislamu umeweka katika mwanamke kadhaa. Principles kadhaa hizi ukizitambua wewe hutapata shida ya kutambua usawa wa mwanamume na mwanamke na hali ama haki ya mwanamke kwa mwanamume. Asema principle ya kwanza, asema principle ya kwanza kwamba mwanamke na mwanamume wako sawa katika ubinadamu, katika Uislamu. Katika Uislamu mwanamke na mwanamume wako sawa katika ubinadamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida.
Ruh.
Enyi wanaume, enyi binadamu, ayuha nnasu ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yule ambaye kwamba amewaumba nyinyi kutokamana na nafsi moja. Kule kule alipoumbwa mwanamume ndipo kule kule alipoumbwa mwanamke. Innama nisau, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, innama nisau shaqaiqu rijal, hakika wanawake ni ndugu wa wanaume.
Sallallahu
Shaqaiq yani ni ndugu mama kwa baba, yani wako sambamba. Asili ya mwanamke katika Uislamu na mwanamume wako sawa. Zile ikhtilafu utakuja kuniuliza na nasubiri maswali kama hayo, ni ikhtilafu janibi, ni sababu ya kando ndio iliyofanya mwanamke mfano mathalan katika situation fulani awe yuko chini, asiruhusiwe mambo fulani katika Uislamu. Hili ni jambo kando na ubinadamu wake. Kama mwanadamu ana haki kama mwanamume, ako sawa na mwanamume mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama nisau shaqaiqu rijal.
sallallahu alaihi wasallam.
La pili, katika Uislamu ndipo pale Mola Subhanahu wa Ta'ala akaondoa ile laana ambayo kwamba katika zama zilizopita ilikuwa ikilasikiwa ama ikiwekewa kwa wanawake. Wale wanaume walikuwa wakisema kwamba shida yetu yote sisi tumekuja duniani hapa mitihani, tupelekwa, tupewa kitu hii ni wajibu, hii ni haramu. Yote haya yamekuja kwa sababu ya Hawa. Yote haya yamekuja kwa sababu ya Hawa. Tusingemshawishi Adam tukashuka, maana tulikuwa tuko peponi sasa tuenjoy, lakini mfanya mpaka tukashukisha tu. Haya, hiyo ni fikra iliyokuweko zamani, lakini katika Uislamu dhambi ya aliyofanya Adam amenasibishiwa Adam na Hawa ala sawa, kwamba wameifanya wote kwa pamoja. Utaona katika Qur'ani yasema faazallahuma shaytan, shaitani amewaangusha wote wawili, faakhrajahuma, wote wawili wakatolewa. Shaitani ndo aliwatoa wote wawili kwa pamoja. Fawaswasa lahuma shaytan. Utaona ile pronoun zinatumika ama dhamiri inatumika kwa wawili, kwamba ni wote wawili wamefanya dhambi kwa pamoja, sio mwanamke peke yake aliyofanya dhambi kama hiyo. Ya tatu ni kwamba mwanamke ana haki ya kuabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kama vile mwanamume ana haki. Ina maana wewe ukifunga na mimi nikifunga tuko sawa. Haina maana mimi nikifunga nitakuwa na thawabu mara mbili ya mwanamke ambaye kwamba atakuwa amefunga. Mola Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, atakayefanya jambo jema kutoka mwanamume na wanawake, yoyote atakayefanya jambo jema, amali njema, amal salih, min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia maisha mazuri. Haikusema kwamba mwanamume akifanya jema atakuwa ataishi hali ama level juu ya zaidi ya mwanamke ambaye kwamba atafanya mema. Wote katika ibada tuko sawa, wote katika ibada tuko sawa. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab asemaje? Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Walqanitina walqanitat, hao kila aina ya ibada Mola ametaja katika aya kama hii ni kwa mwanamume na kwa mwanamke. Hakuna kwamba ni kwa mwanamume peke yake, mwanamke hawezi shirikiana na mwanamume katika ibada yake, bali mwanamke ambaye kwamba atakuwa katika hali ambayo kwamba haimruhusu yeye kufanya ibada, na pale alipokuwa hali yake ikimruhusu kufanya ibada, akiifanya ibada ile thawabu yake inaendelea, inakuwa niko inaendelea, si kwamba hata atakuwa hapati ile ujira ambao kwamba hawa wanaume wanapata. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sheria ya Kiislamu imepiga vita tashaum. Tusemaje tashaum? Pessimism, yani nadhra ya duni kwa mwanamke, kwamba fikra iliyoko mpaka sasa lilasaf ipo, mtu akipata mtoto wa kike huona yani maisha yake hayatakuwa mazuri, haoni raha. Kwa lugha nyingine tusema, na mtu akipata mtoto wa kike ambaye mamake ndo atamtolea jina, mimi sasa ushirikina, ni mtoto wa kike. Lakini dini ya Kiislamu imekuja ikavunja. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab saa ma yahkumun. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema kwamba yule mmoja wao alipokuwa akibashiriwa, akipewa habari kwamba mke wako amejifungua, na yeye ajifungua nini? Mtoto wa kike. Nani alomleta huyu naye mkuaje kwaje akaja, alikuwa hatuna haja naye kamwe. Hii nadhra imeondolewa katika dini ya Kiislamu. Ikawa mtu akizaa mtoto wa kike ikawa ni ishara kwake yeye kuliko kwamba kuwa ni jambo la madhara kwake yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine asema kwamba ayyuma rajulin kanat indahu walidatun fa'allamaha fa ahsana ta'limaha wa addabaha fa ahsana ta'dibaha qila lahu udkhul min abwabi aljannati min ayi abwabi aljannati shi'ta.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yeyote ambaye kwamba ataruzukiwa na mtoto wa kike mmoja akamfundisha na akafanya vizuri katika kumfundisha na akampatia adabu, akamfunza adabu na akafanya vizuri katika kumfunza adabu, basi yule msichana mdogo atakuwa ni sababu kwake yeye yule mume kwamba aingie peponi kwa mlango wote anaotaka. Habari hizi hazikuja kwetu sisi vijana dogo, zimekuja kwa wasichana. Yeyote atakayepata kuruzukiwa mtoto wa kike ako na ujira kama huu. Na katika hadithi hii twafahamu ya kwamba ni katika wajibu wa mume na ni katika wajibu wa baba kumfundisha mtoto wake wa kike, bali dini ya Kiislamu inahimiza mzazi kumfundisha mtoto wake wa kike. Ayuma rajulin ukrima bi walidatin fa'allamaha fa ahsana ta'limaha, ameruzukiwa mtoto wa kike akamfundisha, bali akafanya vizuri katika kumfundisha. Haya yote ni sutur am, ni lines general ambazo kwamba zikionyesha kwamba hadhi ya mwanamke katika Uislamu iko sawa na hadhi ya mwanamke na mwanamume katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemkirimu mwanamke akajalia kwamba akiwa katika kila stage ya maisha yake ni sababu ya mafanikio na kheri kwa mwanamume.
Sallallahu alaihi
Akiwa ni msichana mdogo, ndio hiyo hadithi inatuambia kwamba akimlea akamlea vizuri ataambiwa ingia peponi kwa mlango wote utakao. Akiwa ni mke, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia khairu mataiha ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Dunia ni pambo na bora ya mapambo yote hayo ni mwanamke mwema. Mwanamume akioa huwa amekamilisha nusu ya dini yake. Nani atakukamilishia nusu ya dini yake? Ni mwanamume. Ndio yule mmoja
La.
Kadhaa kama nani asema nyinyi dini yenu yasema mwanamume akioa amekuwa amekamilisha nusu ya dini yake. Sasa mimi nikioa wanne itakuwa nimekamilisha ngapi? Itakuwa ile dini yangu imekuwa mara mbili, hakuna penye nitaanguka, sio?
Hakuna kuswali, hakuna kufunga.
Kama Saidna Hasan.
Ama ule msemo unaosema waraa kulli rajulin adhim imra'atun adhim, nyuma ya kila Mume ambaye kwamba amefanikiwa, kuna mwanamke ambaye kwamba ni mwanamke mkubwa ndio amekuwa sababu ya yule mwanamume kufanikiwa. Nasema kwamba kukiwa wanawake wawili kwa mafanikio makubwa. Yule mwingine amkuja na mke wake nyumbani, ambaye waonaje hii block vipi, nimeimarisha nyumba, yani sasa hii holi tumewekewa block moja imeng'ara vizuri, ambaye ndio yule mume akamwambia, sasa unaona tukiweka block nyingi nyumba itang'ara vizuri, sio? Nikasema kweli itang'ara vizuri, lakini itakuwa ni israfu. Tamam. Kwa hivyo hii ndio hali ya mwanamke katika Uislamu. Sitaki nirefushe jambo ambalo kwamba tumeweza kutambua kwamba mwanamke katika sekta ya ubinadamu yuko sawa na mwanaume, mwanamke katika sekta ya kijamii yuko sawa na mwanaume. Ana haki ya kusoma, ana haki ya kupelekesha biashara yake mwenyewe, ana haki akishabaleghe awe yeye ndo atafanya biashara yake bila ya mumewe kwamba ndo mwenye zile pesa ama ndo mwenye kuzisimamia zile pesa. La, hahusiki yule mume kwamba ni lazima zile pesa ziwe zake yeye ama zile pesa zako ziwe zake yeye ama yeye ndo atakontrol biashara yako. La, hana haki yoyote. Kama vile wewe una haki ya kufanya biashara, yeye ana haki ya kufanya biashara, wewe una haki ya kufanya biashara yoyote itakayokuwa. Tofauti ni vipi? Hapa ndipo kuna shida. Tofauti ni katika witness, shahada, na katika mirathi, na katika wilaya. Katika shahada, katika Qur'ani tuambiwa kwamba shahada ya mwanamke katika hali witnessing ya mwanamke yatakikana wawe wawili ndo waweze kuwitness jambo mbele ya kadhi. Fa in lam tajidu fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'a. Kwamba katika qadha ukienda court kuna issue mimi na huyu tumshikana, ikiwa hakujapatikana mashahidi wawili wa kiume, basi shahidi mmoja wa kiume na wawili wa kike. Ina maana wale wawili wa kike watakuwa wameshika position ya mwanamume mmoja.
Mwanamume mmoja.
Sasa nyinyi mtuambie Uislamu tuweka sawa na wanawake mkwaje tena? Na atakusaidia vipi? Uislamu umedhulumu? Hili ni jambo kando na ubinadamu wake, haikusudiwi kwamba kumdhalilisha mwanamke kwamba hastahiki, kwa mwanamke mmoja hawi sawa na mwanamume mmoja, ili wawe sawa ni wanawake wawili kwa mwanamume mmoja. La, kwa sababu ila iliyotajwa katika Qur'ani iko wazi. Mola asemaje? Fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Sababu ni kwamba isije yule mmoja akasahau akakosea, akawa yule mwenzake ataweza kumrekebisha na kumkumbusha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umbile la mwanamke, jukumu kubwa la mwanamke alopewa ni kusimamia familia yake, na hicho tutakuja kujadili vizuri, ni kuisimamia familia yake, na ili aisimamie familia yake kwa wingi anakuwa nyumbani. Ni nadra sana ama ni uchache sana ama ni uhaba sana kumpata mwanamke anashiriki katika sehemu kuna ugomvi baina ya wanaume. Sasa hii hapa kukiruka ngumi, hapa kukaruka ngumi, kuna mwanamke atabaki hata ile Snapchat atasahau. Kisha baadaye atakuja kotini asema mimi namuona yule ndio kwa mkono. Unaona saa ngapi mkimbia wewe? Kwa hivyo haimaanishi kwamba mwanamke yuko hadhi yake ni chini, la, ni kwa sababu si kawaida kwa mwanamke kushuhudia vita ama kushuhudia mvutano katika mahakama ama katika kadhia kesi yoyote ambayo kwamba itakuwepo. Ndipo pale ikawa sasa afadhali wawe wawili wakiwa wamepita sehemu moja, mmoja wao akisahau mwingine amkumbushe. Na ukisema saa hii bwana tuko kadhaa ambao kwamba twaweza ukirusha ngumi sisi tutaketi hapa na simu zetu ziko live. Ni nadra wa nadru la hukma lah. Katika Qur'an, katika sheria nadir hana hukumu.
Yani kitu ambacho kwamba ni hakitokei kwa wingi, hakina hukumu. Hupewa aghlabia, majority inakuwa vipi? Tabia ya kike inakuwa vipi? Wewe kama wewe ni jike gombe, basi uhesabiki. Tamam. Kadhia ya pili, kadhia ya mirathi, kadhia ya mirathi. Na hii ndio kadhia kwa naomba nipatie kalamu, lakini kwa kuwa wakati hautusamehe. Mwanamke katika mirathi, sote tunachokijua sisi hapa ni kwamba mume huchukua maradufu ya mwanamke, sio?
Inheritance.
Inheritance, mirathi. Katika inheritance, katika kurithi, mwanamume anachukua mara mbili ya nini? Ya mwanamke. Lidhakari mithlu hadhi unthayayn.
Okay.
Ni dhulma, si dhulma? Unajua hakuna kitu kama hurriyatu arrai, hurriyatu fikra. Ikiwa hutakuwa na uhuru wa kufikiria, utakuwa na freedom ya kufikiria saa hii na kusema kile unachokiamini, basi ile shubha itabaki katika moyo wako miaka yote. Utakuwa wewe umebeba katika moyo wako, Uislamu nayo tuko tu sisi, lakini wametudhulumu sana. Zile haraka za kifeminist feminist.
Allah.
Je, mwanamke amedhulumiwa? Tayib, swali ni je, ushawahi kuona kadhia yoyote ya inheritance, kesi yoyote ya inheritance ukakuta mwanamke amerithi zaidi ya mwanamume?
No.
Inatokea
No.
katika hali ya inheritance yoyote ya kurithi ukakuta mwanamke amerithi zaidi ya mwanamume, hutokea? Nani atakumbuka? Okay, sisi tunajua kawaida tunadhulumiwa tu, sio? Naona mnasomea. Tayeb. Mwanamke katika hali ya kurithi ni moja katika hali tatu. Ima itakuwa fungu lake yeye ni sawa na fungu la mwanamume. Sema mwanamume akichukua 50 na atakuwa 50, mwanamume akichukua 20 na atakuwa 20. Hali gani hiyo? Hali ya ikiwa mtu amefariki akaacha ndugu kwa upande wa mume, akaacha ndugu kwa upande wa mama. Yaani mimi niko na ndugu zangu upande wa mamangu wa kiume na wa kike, nikafariki, Mungu anipatie umri hapa, nikafariki.
Amin.
Wale ndugu sasa katika kurithi ile mali watarithi same 50 50, 100 100, 20 20. Hakuna kwamba wewe utakuwa 40 wewe utakuwa 20. Shida yetu sisi hatuisomi dini yetu, kisha akija wale kina mafeminist wakituambia 1 2 3 tukubali, kwa sababu hatukuisoma dini yetu, hatujui dini yetu yatupatia haki yetu namna gani. Kwa hivyo kuna hali mwanamke anafanyaje, anarithi equal na mwanamume mwenzake. Kuna hali mwanamke anarithi sawa au anarithi zaidi ya mwanamume. Mfano, mtu amefariki akaacha msichana, mke na mama na baba. Mimi tena ni tena nafariki, nikaacha binti yangu na mke wangu na mamangu na babangu. Huyu binti atachukua nusu ya mali, atachukua nusu ya mali.
Amin.
Kama nina milioni sawa, inshallah, kama nina milioni kadhaa, yule binti atachukua nusu. Itakayobaki nusu, yule mke atachukua 1/8 fungu. Yule mama atachukua 1/6 sudus. Yule aitwaje baba naye atachukua 1/6. Sasa huyu msichana ampata nusu, huyu baba ampata 1/6. Wako sawa? Msichana ndo ampata zaidi, msichana ndo ampata zaidi. Yule baba atachukua 1/6 na chochote kitakachobakia cha sadaka chake yeye, chochote kitakachobakia katika pesa, yani asaba, atachukua yeye. Kwa hivyo hapo unaona kwamba mwanamke inatokea hali ambayo kwamba anachukua zaidi ya mwanamke. Lakini utaniambia ustadhi, yote hiyo inaenda nyumbani.
Tuambie, mimi nimefariki nikaacha watoto wangu wa kiume na watoto wangu wa kike, kutakuwa vipi mirathi? Hali ya am aghlab qaida ni kwamba lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, mwanamume ana fungu la wanawake wawili. Nikiacha pesa mali yangu hapa leo, mwanamume kijana wangu wa kiume atachukua 50, mwanamke mmoja 25, mwanamke mwingine 25. Kwa hivyo itakuwa mwanamume mmoja amechukua hadhi ya wanawake wawili. Sasa hii je, ni uadilifu? Je, hii ni uadilifu? Ni uadilifu? Dhulma, sio? Tayeb, mimi nitakwambia katika kaida ya Kiislamu kwamba itakusaidia kutatua matatizo hayo. Katika kaida principle ya Kiislamu, katika rules za Kiislamu ni kwamba alghurmu bilghunm au alghunmu bilghurm, kupata ni kwa kutoa. Yani kwa kadri unachogharimika wewe, unavyogharimika wewe ndivyo kwa kadri utakavyopata wewe. Tupo? Alghunmu bilghurm, kwa kadri unavyogharimika wewe ndio kadri utakavyopata wewe. Suali, mume mtu amefariki akaacha mtoto wake wa kike na mtoto wake wa kiume, sawa? Ile mirathi ikagawanywa, huyu akapatiwa 50, wanawake wawili wakapatiwa 25 25. Baada ya miaka miwili, wale wasichana na ule kijana wote ni watu ambao kwamba ni adults tayari, wataka kila mmoja ataka kufanya biashara, ataka kuoa, ataka kuishi maisha yake. Nini itakayofanyika? Yule mume atakuja ampose rafiki yako wewe ambaye kwamba ni sister yake, atoe pesa zake zote juu yake. Tupo? Sitaki kupiga mifano. Mtu amfariki akaacha kijana wa kiume na masista na mabinti wawili. Mabinti wawili akapata 25 25, kijana akapata 50. Kijana ataka kuoa, atatoa ile 50 na zaidi katika kumposa rafiki yako wewe ama kumwoa rafiki yako wewe. Pesa zake zote zimekwenda patupu, zimeisha. Lakini wewe msichana, yule rafiki yake brother yako akija, atachukua shilingi yako,
Takuongezea.
bali atakupatia na zaidi. Hii ndio kaida ya al-ghunmu bil-ghunm. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke katika sheria ya Kiislamu halazimiki kutafuta chochote, halazimiki kumlisha yoyote, halazimiki kusimamia gharama ya chochote. Anayelazimika ni mwanamume. Usidanganywe na yule mume akaja kutaka kukuoa akakwambia tusaidiane. Kusaidiana nini? Ukitaka kumsaidia umempenda, mashallah, Mungu.
Sayyidatuna Khadija.
Ukitaka kumsaidia khiari yako, zile pesa umewekewa na babako amfariki ni zako wewe, hastahiki hata pesa. Mwambie akatafute aje akuoe mwanamke. Yule mwanamume katika kuoa, katika ndoa, alazimika kutoa kila kitu. Mambo ya ada na tamaduni na culture tofauti, kwamba kuna culture mwanamke yeye ndo agharimikie jiko, kuna culture mwanamke yeye ndo agharimikie bedroom. Ni culture tofauti tofauti, na kuna culture mwanamke lao angeweza kuja peke yake angekuja, manake wewe utatumia na pesa za shopping kama kwamba alikuwa akikaa bila nguo. Tamam, yule mwanaume agharimika, alazimika agharimike kila kitu, mahali, holi, kila kitu ni yeye. Wewe hugharimiki chochote, sehemu ya kuishi kwako, sehemu ya kulala kwako, kitanda chako 6x6, mtaka 4x6, chochote ni yeye. Wewe hugharimiki peni yako. Sasa kwa kuwa yule mwanamume katika kugharimika kwake atoa zaidi ya mwanamke, na wewe mfano yule babako amefariki, amewacha wewe na bradhako. Bradhako ndo majukumu bado kukulisha, bradhako ndo majukumu bado ya kukuangalia wewe, ya kukuweka home wewe, majukumu ni yake yeye. Wewe you are not spending anything, yote ni yako. Ukitaka kuspend, umempenda mume wako mpe, umempenda ndugu yako mpe, lakini si wajibu wako wewe kuspend chochote. Mwanamke ambaye kwamba atafanya biashara yake, pesa zake ni zake yeye, halazimiki kumsaidia, lakini ile maisha ya ndoa hujengeka kwa kusaidiana.
Anasema mimi sasa sijakaona ile drawing yenyewe ni taabu tayari. Sasa ustadhi kuja kuifanyia picha zaidi. Maisha ya ndoa hayapimwi kwa one na two, nipe nikupe. La, maisha ya ndoa ni maisha ya alaishu bil ma'ruf, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa ashiruhunna bil ma'ruf, tangamani na wao kwa wema. Unacho basi wanaume, kwa taarifa yenu, chochote kile ambacho kwamba utakitoa cha ziada kwa mke wako kwa nia ya sadaka ndiyo yenye kupendekeza zaidi kuliko sadaka unayotoa njiani. Siku kumtoa out mke wako, nia sadaka yako thawabu, wapata thawabu, umetoa pesa zile sadaka thawabu, wapata thawabu, umekaa na mke wako umemlisha kulisha thawabu, yote hayo ni thawabu. Hivyo katika mirathi tumesema kwa sababu ya mwanamume kupewa mara mbili ya mwanamke, kwa sababu mwanamume ana majukumu katika jamii, katika Uislamu mwanamke hana majukumu yale. Zile pesa atakazozipata akiolewa ataongezewa kwa juu, akifanya biashara zitazidi kuongezeka, lakini huyu mume maskini kwa yeye hutoa. Wewe dadake atakupa, wewe mke wake atakupa, wewe binti yake atakupa, wewe mama yake atakupa, mpaka ziishi. Mungu asizimalize. Tamam, hiyo ni kwa hivyo. Naona wakati umekwenda sana, nitakomea hapa. Ikiwa kuna swali, ikiwa hili jambo bado halijafahamika, pia nitafurahi zaidi ikiwa kuna mtu bado ana swali kamsumbua katika hilo jambo. Shekhe amenikumbusha asema kwamba hali za mwanamke ambazo kwamba anarithi yani nusu ya mwanamume ni hali nne, na hali ya mwanamke ambayo kwamba anarithi zaidi ya mwanamume ni hali 14.
Zaidi ya mwanamume
Yani katika zile hali za mirathi tungekuwa na boda hapa tungazichanua chanua, zingetoka hali ama situation 14 mwanamke anakula zaidi ya mwanamume, isipokuwa situation nne mwanamke anakula nusu ya mwanamume, na hapo ni pale wanapokuwa ni sawa, isipokuwa katika ndugu kwa mama. Na hali ambazo kama mwanamume anakula sawa na mwanamke ni hali 30. Ukiangalia idadi, hali 30 uko sawa na mwanamume, hali 14 uko juu.
memzidi mwanaume,
Tunapenda kuwa juu sasa, uko juu ya mwanamume. Hali 4 uko chini ya mwanamume, kwa sababu wewe bado utapewa. Yule mume atatoa zile pesa 50, atatoa 25 zingine vyakula. Tayeb, ukiwa kuna swali katika hayo nitafurahi kuyapata. Mwisho
Swalisha. Swalisha.
kuswalisha, mbona haswalishi? Sio kuswalisha, nataka kuswalisha leo, kuswali bure hapa. Mwanamke kuswalisha, mwanamke hafai kuswalisha. Usiletewe habari za kutoka nje kwamba msikiti mjengo sasa Amerika mwanamke aswalisha.
Kisha
hawezi kuswalisha wanaume,
Hawezi kuswali?
kuswalisha wanaume.
Hawezi kuswalisha mwanamume wala hawezi kuswalisha funga. Mwanamke huswalisha mwanamke mwenzake, kwa sababu ile swala itakuwa si swala tena. Hiyo swala ikiwa mwanamke ataswalisha itakuwa si swala ile, ikiwa wewe si mume. Kama shambele cha yule mmoja akasema, ustadhi, nikiwa na swali nikaona simba anakaa mbali, kuja kwa mbali, niendelee kuswali ama nifunge swali? Mimi na swali nikaona nimesimamisha gari njiani, nikaamua ni swali, nikaona kuna simba anakuja mbali. Sasa ustadhi, niendelee kuswali ama nifunge swali? Yule ustadhi akamwambia, kama utakuwa bado una udhu, endelea kuswali. Utakuwa bado unajikojolea wewe.
Tosha. Ikiwa kuna swali mtaandika maswali yenu hayo, inshallah tutapokea baadaye inshallah. Tamam.